Ndugu zangu, dada zangu wapendwa katika Bwana, washirika wa makanisa ya matawi kote duniani na katika taifa hili, na washirika ambao mnafuata mahubiri haya kwa mtandao, na watazamaji wa GCN ambao mnafuatilia pia. Kaini alipokea adhabu ya kufanyika mtoro, yani mtu wa kutangatanga asiye na makao, kwa sababu aliua ndugu yake mdogo. Ilibidi aache pahali ambapo alikuwa naishi pamoja na wazazi wake na aende katika nchi ya kigeni, nchi ambayo imekauka na iko tasa. Pahali ambapo Kaini alitulia, nchi mpya, yani nchi ya Nodi, si mbali sana na pahali Adam na Hawa walikuwa, lakini ilikuwa imekauka. Hata angefanya bidii kiasi gani kulima, hangepata mazao. Ni vile tu alivyokuwa amelaaniwa, akaambiwa utakapoilima ardhi haitakupa tena mazao yake. Basi laana hiyo vile aliambiwa na Mungu ilikuja kutimia. Na basi leo hii tutaangazia mistari ya 17 hadi mstari wa 23, tuone jinsi gani Kaini alitulia katika nchi mpya. Biblia inasema Kaini akakutana kimwili na mkewe, naye akapata mimba na akamzaa Henoko. Kupitia mstari huu tunaweza elewa kiwango cha hekima na maarifa ambayo Kaini alikuwa nayo wakati huo. Sana sana ikisema kwamba Kaini alijenga mji. Hata kama mji ambao alijenga haikuwa kubwa vile, ile tu kusema kwamba alijenga kitu ambacho kinaweza itwa mji inaonyesha alikuwa na hekima na maarifa mengi. Kaini alikuwa amerithi maarifa na ujuzi mwingi kutoka kwa babake Adamu. Adamu alipokuwa anaishi kwenye bustani ya Edeni, alikuwa tayari amepitia maendeleo ya hali ya juu sana. Baada ya kufukuzwa nje ya Edeni, Adamu akapitisha maarifa yote aliyokuwa nayo kwa watoto wake. Matokeo ni magani? Baada ya muda fulani, aina ya maendeleo ikaanza kuibuka hata kwenye ulimwengu huu ulioharibika kutokana na laana. Bila shaka ukilinganisha na maendeleo ya Edeni, ya dunia ilikuwa chini sana. Lakini tukumbuke kwamba mwanzo mwanzo wa maendeleo ya binadamu, mababu zetu si ati walikuwa naishi kama watu wa kale wasio na maendeleo, watu wa msituni. Hapana. Kaini katika nchi ambayo alikuwa ametulia mpya, alijenga mji na kaita Henoko, jina la mtoto wake. Henoko hapa ni mtoto wa Kaini, tofauti sana na Enoko aliyetajwa kwenye sura ya 5 ya Mwanzo, ambaye alinyakuliwa na Mungu akiwa hai pasipo kuona kifo. Kuanzia mstari wa 18 mpaka 22 tunaona orodha ya ukoo au uzao wa Kaini. Lakini hawa wanaotajwa hawako katika kundi la watu wanaitwa wateule wa Mungu. Ukoo wa wateule uliwekwa baadaye kupitia Abrahamu, Isaka na Yakobo, na ni kupitia wana 12 wa Yakobo ndipo taifa la Israeli lilipoanzishwa. Kwa maneno mengine, Abrahamu si mzao wa Kaini bali mzao wa Sethi, mwana mwingine wa Adamu. Kwa hiyo wazao wa Kaini hawakuchukua nafasi kuu katika jukwaa la historia ya binadamu, bali walikuwa zaidi kama wahusika wa nyuma nyuma. Zaidi ya hiyo, laini hii ya Kaini ilifika mwisho kabisa wakati wa gharika ya Nuhu. Wote waliangamia na kizazi hiki cha Kaini kikafagiliwa, kikaharibika kabisa na kupotea. Wakati huo ni Nuhu pekee na familia yake waliponea, na Nuhu kumbuka akiwa mzao wa Sethi. Sasa kwa nini Mungu akanakili ukoo wa Kaini ndani ya Biblia hata kama inakaa haikuwa ya maana vile? Jua kwamba rekodi yote katika maandiko iko na maana, si kwamba iko bure. Wote waliotajwa katika ukoo wa Kaini ni watu halisi walioishi karibu miaka 6500 iliyopita. Kusema kweli, ile kusema majina yao yamenakiliwa inatoa ukweli wa maandiko, na ndio maana wanaarkeolojia wengi, watafiti wa historia ya binadamu, wanapofanya utafiti na uchunguzi, walikuwa wanahakikisha wanatumia Biblia kama chanzo cha kuaminika. Kupitia ukoo wa Kaini tunaona pia kwamba Mungu alitunza ahadi yake aliyofanyia Kaini, kumaanisha Mungu alimulinda asije akauawa. Kwa sababu ahadi hiyo ilitimizwa, Kaini ndio maana akaendelea na akaendeleza ukoo wake, akapata vizazi vyake, kizazi mpaka kizazi.
Orodha ya ukoo wa Kaini pia inatoa umaarufu ama maarifa muhimu kwa mtazamo wa kianthropolojia. Inaonyesha jinsi gani watu walienea katika enzi za kwanza kwanza za binadamu na jinsi maendeleo yalianza na yakaendelea. Hebu tuangalie swala hili pamoja. Mstari wa 18 unasema, Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Metushaeli, naye Metushaeli akamzaa Lameki. Hapa tunaona majina ya wazao wa Kaini kuanzia kizazi cha kwanza hadi kizazi cha sita. Sana sana waliotajwa ni wana wazaliwa wa kwanza ama wale walioendelesha ukoo wa familia. Kwa hivyo hata kama Biblia haijataja wote, lazima ukumbuke ya kwamba wazao wa Kaini wako zaidi ya hao, ni wengi. Katika siku za kwanza kwanza za binadamu, watu walikuwa wanazaa watoto wengi zaidi ya leo, na ndio maana idadi ya watu iliongezeka kwa kasi sana. Siku hizo watu hawakukufa kutokana na maradhi, magonjwa, na ndio maana waliweza kuishi maisha marefu zaidi. Baada ya muda, urefu wa maisha ulichangia kasi ya ongezeko la idadi ya watu, na kwa kiwango fulani kasi hiyo ikaongezeka zaidi. Mstari wa 19 inaonyesha hatua mpya na kubwa ya mabadiliko ikisema, Lameki alioa wanawake wawili, mmoja aliitwa Ada, mwingine Sila. Hadi hapa mume mmoja alikuwa na mke mmoja tu, lakini sasa Lameki akawa wa kwanza kupata wake wawili. Ndio maana vizazi vyake vikaongezeka kwa zaidi, ikawa kipengele cha muhimu cha kuzidisha idadi ya watu. Mistari inayofuata 20 hadi 22 inatoa maelezo zaidi kuhusu wana waliozaliwa na wake wa Lameki. Inasema, Ada akamzaa Yabali, huyu akawa baba wa wale wanaoishi katika mahema na kufuga wanyama. Kaka yake aliitwa Yubali, alikuwa baba wa wote wapigao zeze na filimbi. Pia Sila alikuwa na mtoto wa kiume aliyeitwa Tubali Kaini, ambaye alifua vifaa vya aina mbalimbali vya shaba na chuma. Naama alikuwa dada wa Tubali Kaini. Kuanzia kizazi hiki cha Lameki na kuendelea mbele, tunaona ya kwamba maendeleo ya binadamu yalichukua kiwango kingine cha juu, kiwango kipya. Adam alikuwa amepitisha maarifa haya na ujuzi huu na hekima hizi kwa vizazi vyake, lakini bado kuanzia siku za kwanza kwanza maendeleo ya binadamu ilipunguka. Walikuwa wanatumia tu vitu vya kawaida. Lakini wakati ulivyozidi kupita, watu wakasoma jinsi ya kubadilisha rasilimali ya mazingira. Ujuzi mdogo ambao walipata walizidi kuongeza ongeza, na kisha wakatengeneza teknolojia kubwa. Anthropolojia ya kisasa mara nyingi hupuuza maarifa haya ya msingi wa kibibilia, na kwa sababu ya hiyo dhana nyingi zimeanza kuchukuliwa kana kwamba ndiyo kweli, hata kama si kweli. Kwa mtazamo wa wanamageuzi, evolution, inasemekana ya kwamba watu walichukua muda mwingi kugundua moto na wakajua jinsi ya kuitumia. Kutokana na mtazamo huo, maendeleo yalitokea baada ya enzi zisizohesabika, lakini kusema kweli historia si hivyo. Ukaanza ili kuelewa tu Adam tayari alikuwa na maendeleo ya hali ya juu, basi masomo ambayo tunasoma leo utayaona kwa mtazamo tofauti kabisa. Kwa kizazi cha Lameki, maendeleo ya binadamu yalikuwa yamepanda kiwango cha juu na kugeuza kabisa historia. Mfano mmoja unapatikana kwenye mstari wa 22 ambayo inatuambia kwamba vyombo vya shaba na chuma tayari vilikuwa vinatengenezwa. Watu wa nyakati hizo tayari walikuwa wanaweza kuchimba na kusafisha rasilimali za madini kama vile shaba na chuma. Kabla ya hiyo, vifaa vilikuwa vinatengenezwa kutokana na mbao ama mawe, vikichongwa na kuundwa ili zitumike. Na haikuwa inatengenezwa tu kwa shaba na chuma pekee, wakaanza kutengeneza pia ala mbalimbali na vifaa mbalimbali. Hebu imagine maendeleo yote ambayo tuko nayo kwa sasa yapotee kabisa, turudi kule nyuma pale tulikuwa, na imagine bado unaishi. Itawezekana kweli sisi ambao tumebaki hai ati tujenge kila kitu, maendeleo yote turejeshe?
Hata kwa miaka 1000 ama 2000 itawezekana?
근데 사람들은
Haiwezekani hata kama haujibu.
그러면 이렇게 문명을 이렇게 발달시키면
Hata kama waliobakia mnaweza kuwa na hekima, vitabu, mbinu zozote zile, lakini hata miaka 2000 haitoshi murudishe maendeleo yote ambayo yamefutuliwa. Ni kwa sababu inabidi muanze mwanzo mwanzo kabisa. Juu hatutakuwa na viwanda vya viberiti, itabidi mwanze kugonga mawe ndio mupate moto.
불을 만들어도
Sitima hakuna. Hata watu wawe na maarifa tele kiasi gani, wakarudishwa nyuma, kila kitu kifutwe. Itachukua muda mkubwa, muda mrefu sana kujenga kila kitu kikuje vile ilivyo kwa sasa.
문명을 압니다. 아는 기술자들이 있습니다. 그럼 기술자들이 있다고 해서 문명이 발달될 수 있나요?
Tuko pamoja?
처음부터 다시 시작해야 돼요.
Hata muwe na mainjinia wangapi, kila kitu kikifutuliwa, hata wawe mainjinia wa kiasi gani, haiwezekani. Hata kwa miaka 2000 haiwezekani.
그래서 발전해 왔는데 그러면 전혀 모르는 상태에서
Adam alikuwa na maarifa yote na akapitisha kwa vizazi vyake, lakini bado maendeleo ilibidi yaanze mwanzo kabisa. Hata kama wako na maarifa, ilienda hatua kwa hatua, lakini si vile watu wanasema ati hawakujua chochote. Hapana, Adam alifunza watoto wake kulima aje, kufuga mifugo aje, na ujuzi mwingine mwingi. Kwa nini iliwezekana hivyo? Juu bustani ya Eden yenyewe ilikuwa ni sehemu ya maendeleo ya hali ya juu sana. Kwenye bustani ya Eden, Adam na Hawa waliishi kwa enzi mingi zisizohesabika, hata hatuwezi hesabu.
영혼.
Hiyo ni kabla wale tunda la mti wa ujuzi wa wema na mabaya na wafukuzwe wakuje duniani. Kabla ya hiyo enzi mingi. Si ati walikula mti ule mara hiyo hiyo, hapana. Waliishi pale muda mrefu. Juu walikuwa viumbe hai ambao hawawezi kufa, wangeishi milele na milele kama hawangetii. Kwenye mstari wa 20 nasema, mwanawe Lameki aitwaye Yabali alikuwa baba wa wale wanaoishi katika mahema na kufuga wanyama. Kwa maneno mengine, alifanyika kuwa babu wa wafugaji stadi. Kisha kaka yake aliitwa Yubali, aliitwa baba wa wote wapigao zeze na filimbi. Kwa ufupi, hili linaashiria kuibuka kwa watumbuizaji ama wanamuziki. Ni kuonyesha hata kati ya watu wa enzi hizo tayari kulikuwa na mtindo fulani wa maisha ya burudani na starehe. Inaonyesha kwamba pia maisha yao ilikuwa imeimarika kiasi ya kwamba wanaweza furahia raha na starehe. Juu watu wakiteseka, hakuna vile watakuwa na nafasi ya kuwa na starehe ama kufurahia raha. Kama tu watakuwa na chakula, mavazi, vitu vya kimsingi vya maisha, ndivyo moyo utapata nafasi ya kufurahia raha. Basi tazama, kuanzia enzi ya kizazi cha Lameki watu walianza kutumia muziki. Yaani tamaduni mpya ya ngazi ya juu ilitengenezwa ambayo haikuwepo. Mtoto mwingine wa Lameki, Tubali Kaini, anasemekana alikuwa mfuaji wa vifaa vya aina mbalimbali vya shaba na chuma. Alikuwa fundi aliyekuwa akitengeneza zana na vyombo vya kutumia shaba na chuma. Ni kuonyesha binadamu tayari walikuwa washaingia kitu ambacho leo tunaita enzi ya chuma, Iron Age, katika lugha ya kiteknolojia ya kisasa. Leo hii wanaanthropolojia wanasema kwamba wanadamu walipitia enzi ya mawe, Stone Age, kwa muda mrefu. Hata kama masomo yao yanatofautiana kiasi, lakini kijumla wanasema Stone Age, enzi ya mawe, ilikaa zaidi ya miaka milioni 2. Ati mwaka wa 3000 ama 4000 kabla ya Kristo ndio enzi ya shaba, Bronze Age, ikaanza. Lakini ukichunguza Biblia, enzi ya mawe haikukaa muda huo wote vile wanasema. Kulingana na sura ya 5 ya Mwanzo,
정착한 지 7년째
Adam ilishuka ikafika Enoko. Huyo Enoko mwingine aliyenyakuliwa alizaliwa mwaka wa 687 tangu Adam atulie duniani. Ukapiga hesabu utaona ya kwamba Kaini na yeye
있습니다.
alizaliwa mapema zaidi ya huyu Enoko.
지금으로부터
Kwa hivyo piga hesabu utapata enzi ya Mawe ilichukua miaka 600 peke yake, na enzi ya chuma ikachukua miaka 5400 peke yake. Na zaidi ya hiyo, hata katika enzi ya mawe, si kwamba binadamu waliishi misituni hawana chochote. Binadamu wa kwanza Adam alikuwa na maarifa mengi na hekima mingi. Kwa hivyo ukasoma maandiko vizuri, utaelewa mtiririko unaofaa wa historia ya binadamu na jinsi maendeleo yalichukua hatua. Ndugu zangu wapendwa, kupitia kizazi cha Lameki idadi ya watu iliongezeka pakubwa sana. Wazao wa Kaini waliongezeka na wakatengeneza makabila, vijiji na hata jamii zilizo kubwa zaidi. Mungu aliruhusu wazao wa Kaini, hata kama wako kwenye uzao wa kurithi ukoo wa Adamu, bado Mungu aliwaruhusu wafanikiwe namna hiyo. Kupitia hiyo tunaweza elewa jinsi gani mazingira ya ukuzaji wa binadamu uliandaliwa. Na maanisha nini? Kwa kutumia mfano, ni kama kusema katika mchezo wowote lazima kuwe na mpinzani wa kushindana na yeye. Haijalishi ni mchezo wa aina gani, mchezaji mmoja hivi peke yake ama timu moja peke yake haiwezi cheza kivyake katika mchezo huo. Ni vile vile na ukuzaji wa binadamu. Uzao unaorithi ukoo wa Adamu ni mkondo mmoja, na mkondo mwingine pia ni vile vile. Wanahitaji kuwepo pande zote mbili katika jukwaa la historia ya kukuza binadamu. Na kati ya wakurithi, Mungu alichagua wazao wa Abrahamu, akachagua Israeli kama taifa teule itumike kama kielelezo kwa ukuzaji wa binadamu. Na ndio maana Waisraeli wanajihesabu sisi wateule wa Mungu, na mataifa mengine wanaitwa watu wa mataifa. Wakati Israeli walitii, Mungu aliwainua juu ya mataifa mengine. Lakini wakati Israeli ilikosa kutii, Mungu alitumia mataifa mengine kuwavamia, ndiyo Israeli iweze kutambua dhambi zao na wamgeukie Mungu. Kama vile maandiko kwenye Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema, nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu. Atakapokosea nitamwadhibu kwa fimbo ya wanadamu, kwa adhabu ya kupigwa na wanadamu. Kwa namna kama hiyo tunaona ya kwamba mpango wa Mungu wa kukuza binadamu ulihitaji si watu wateule peke yake, lakini pia watu wa mataifa mengine.
인간 경작 설계도
Wakati ambao unarejelewa hapa katika andiko hili si muda mrefu kabla ya kuzaliwa kwa Abrahamu, ni wakati ambapo bado hakukutofautishwa ni kina nani wateule wa Mungu, kina nani watu wa mataifa ya nje.
시기는
Wakati huo bado kabisa. Lakini hata wakati huo unaweza imagine kulikuwa na kung'ang'ania mamlaka kati ya wale watarithi ya Adamu na wale ambao hawatarithi.
하나님을 경외하고 하나님의 뜻을
Wakati wale watarithi ukoo wa Adamu walitii na kuheshimu Mungu, Mungu aliwalinda. Lakini walipogeuka wakaachana na Mungu, Mungu hakuwalinda tena katika usalama. Basi tunaweza sema ati Mungu ni Mungu wa kizazi kitakachorithi ukoo wa Adamu pekee, ama Mungu ni Mungu wa Israeli peke yake? Hapana, hapana. Mungu ni Mungu wa mataifa yote, Mungu wa watu wote. Na ndio maana katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 inasema Mungu anataka watu wote waokolewe na wafikie kuijua kweli. Huu ndio moyo wa Mungu uliorekodiwa katika maandiko yote ndani ya Biblia. Kwa mfano, kwenye Kutoka 12:48-49, wakati Mungu alikuwa anapeana Israeli maagizo kuhusiana na sherehe ya Pasaka, aliruhusu pia watu wa mataifa wageni wahusike, bora tu wafanyiwe tohara, ndio hata watu wa mataifa ya nje wahusike katika Pasaka. Vile vile Isaia 56:6-7 inasema wageni wanaoambatana na Bwana ili kumtumikia kulipenda jina la Bwana na kumwabudu yeye, wote washikao sabato bila kuinajisi na ambao hushika sana agano langu, hawa nitawaleta kwenye mlima wangu mtakatifu na kuwapa furaha ndani ya nyumba yangu ya sala. Sadaka zao za kuteketeza na dhabihu zao zitakubalika juu ya madhabahu yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi kwa mataifa yote. Tunaona pia ukweli huu wakati watu wa Ninawi, Nineve, taifa ama mji mkuu wa Ashuru ambao ni maadui wa Israeli, walitubu kabisa dhambi yao. Mungu alifanya nini? Alishikilia ile adhabu, hukumu ya kuwaharibu ambayo alikuwa ashapanga. Alishikilia, akaondoa. Warumi 3:29 pia inauliza, je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi peke yao? Je, yeye si Mungu wa watu wa mataifa pia? Naam, yeye ni Mungu wa watu wa mataifa pia. Na tena Waefeso 3:6 inadai na kusema, kupitia kwa Injili watu wa mataifa ni warithi pamoja na Israeli, viungo vya mwili mmoja na washirika pamoja na wa ahadi katika Kristo Yesu. Hata katika uzao, ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo, wanawake wa mataifa wamejumuishwa. Tazama, ni Ruthu na Rahabu. Kupitia hiyo tunasoma ya kwamba yeyote yule ambaye anaheshimu Mungu kwa kweli na anamwamini Mungu kwa moyo wake atarithi ufalme wa Mungu. Hoja hapa si ati uko mteule ama uko mtu wa mataifa. Hapana, hoja ni kweli unamheshimu Mungu kwa ukweli wa moyo. Hiyo ndiyo hoja. Kwa mtazamo huo tunaweza ona ya kwamba Mungu pia alipeana wazao wa Kaini fursa ya kuhusika katika sehemu fulani ya ukuzaji wa binadamu. Baba wetu Mungu haonyeshi upendeleo, anapeana fursa ya wokovu, ya neema, ya baraka kwa wote.
진실로 사모하는
Lakini wale ambao wanamtamani ya kweli, hao ndio watanyakua fursa hiyo. Wale wanaomtafuta kwa bidii, hao ndio watampata. Wapendwa, naomba muamini Baba wetu Mungu ambaye kila wakati anatamani kutupa vitu vyema. Kwa namna hiyo mumtukuze kupitia ushuhuda wa maombi yaliyojibiwa na baraka zenu. Na wabariki kwa jina la Bwana. Waumini wapendwa, hebu sasa tuangalie mstari wa 23.
시대적 배경
Msingi wa kihistoria wa somo hili ni karibu miaka 600 baada ya Adam kutulia duniani. Ni kwa sababu Biblia ni kama imeifupisha historia ya ukuzaji wa binadamu kipindi tangu Adam mpaka kizazi chake cha sita, yani Lameki, inakaa fupi.
시대의
Lakini ukalinganisha na historia ya taifa letu utatambua si fupi, si fupi kabisa, si fupi. Kwa mfano, angalia tu miaka 600 iliyopita ya taifa lenu, historia yake kulikuwa aje? Ama Korea kitambo katika utawala wa Joseon hali ilikuwa namna gani?
1392년에
600 peke yake.
땅에 정착한 후 바로 이만큼의
Mfalme wa kwanza wa Joseon alianzisha taifa hili la Korea mwaka wa 1392.
증가 속도가 이전보다
Andiko ambalo tumesoma leo ni jambo limefanyika baada ya Adam kutulia duniani. Wakati huo kasi ya ukuaji wa idadi ya watu ilikuwa imekua kwa haraka zaidi kuliko hapo awali. Watu waliishi katika makundi makubwa zaidi, wakaunda jamii na makazi yao. Wakati huo pia enzi ya chuma, Iron Age, ilifika na maendeleo yakapanda juu, ikageuza historia kabisa. Sasa katika msingi huo tunapata rekodi ya mauaji ya pili katika historia ya binadamu.
라멕의 아내들이
Lameki akawaambia wake zake Ada na Sila, nisikilizeni mimi, wake wa Lameki, sikieni maneno yangu. Nimemuua mtu kwa kunijeruhi, kijana mdogo kwa kuniumiza.
자신이
Lameki hapa anaongelesha wake wake wawili ni kana kwamba anatoa udhuru vijisababu, akisema nimeua mtu fulani juu huyo mtu ndio alikuwa wa kwanza kunijeruhi. Neno jeraha hapa inamaanisha jeraha ambayo inasababishwa na kifaa kikali kama kisu hivi. Juu wakati huo watu walikuwa wanatumia vifaa vya chuma ambavyo wakati mwingine vilikuwa vinatumika kama silaha. Kwa hivyo utumizi wa silaha hapa inaonyesha vita pia vilikuwa vinazuka.
Sasa kama vita vilizuka vya nini na vilikuwa namna gani? Watu walikuwa wanaishi katika vikundi vikubwa, wamejipanga katika makabila zaidi ya ukoo ndogo ndogo. Wakati vikundi hivi vilizidi kuongezeka, mzozo na mavurutano yaliinuka kati ya makabila. Kila mmoja akajaribu kupanua mpaka wake na kutafuta manufaa. Matokeo ni migogoro ilizuka.
발생했지요. 그래서 우리나라
Hata katika taifa la Korea pia, kabla ya enzi za Goryeo na Baekje na Silla, makabila yalitengenezwa kwenye vijiji vidogo vidogo. Wakati vijiji viliongezeka, vikawa vitu ambavyo leo tunaita jamii za kiwango cha mji.
마을이 좀
Wakati vikundi hivi viliongezeka zaidi, wakati mwingine walikuwa wanaunganishwa na mfalme mmoja.
하고 그 당시는
Wakati huo wafalme bado wako wameinuka, lakini baada ya shirikisho la Gaya, watu ambao walitaka kujiongoza walipotokezea, ndipo wafalme sasa wakatokezea. Hatimaye wazao wa Gaya, mmoja wao akawa Jenerali Kim Yushin.
별 볼 일 없는 가문이었기 때문에
Lakini bado Gaya walitawaliwa, wakaharibiwa na Silla.
배경입니다.
Kwa sababu Kim Yushin familia yake haikujulikana sana enzi hizo, akapitia magumu na dhihaka mingi. Hata hivyo, kwa sababu ya mafanikio makubwa ya babake vitani, pia alikuwa karibu na Kim Chun-chu ambaye alileta muungano wa Silla. Na Kim Chun-chu akaoa dada mdogo wa Kim Yushin, huyo wa kwanza. Na kupitia uhusiano huu maendeleo yakatokezea. Kim Yushin akainuka, akajulikana na akatekeleza jukumu la muhimu sana katika historia.
하지만 아직
Najua mmepotea kidogo, hebu turudi katika maandiko. Bado haikuwa vita halisi, lakini migogoro midogo tu kati ya makabila. Wakati huo vita vikizuka, vilizuka kati ya kabila la Lameki na kabila lingine, na pale Lameki akajeruhiwa. Siku hizo dhamiri za watu zilikuwa safi sana kiasi ya kwamba hata jambo kama hili likifanyika, watu wataichukua tu, ilikuwa ni kiajali, na wataacha ipite tu, hata kama lijeruhiwa.
상대를 죽여버렸습니다.
Waliacha ipite tu, wanaona ni ajali tu.
이는 당시 사람들 수 없는
Katika hali kama hiyo, wale wengine wangehisi majuto, wajute, waombe msamaha, na hilo jambo hilo litasuluhishwa tu hivyo tu. Lakini sasa hapa Lameki anaua yule aliyemjeruhi, na zaidi ya hiyo aliyeuliwa ni kijana tu mdogo.
나옵니까?
Kwa watu wa enzi hizo ilikuwa ni tendo la kushangaza sana. Juu angalia, miaka 200 mauaji yaliyotekelezwa ni mawili peke yake.
이 사건
Linganisha na leo. Leo siku moja pekee unaweza sikia mauaji mengi yasiyohesabika yametendeka. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo la kushtua sana kiasi ya kwamba imerekodiwa katika maandiko leo. Leo hii matendo ya uhalifu yanaripotiwa kila siku. Lakini angalia miaka 40 ama 50 iliyopita, tendo ndogo la uhalifu likitendeka mbele ya ukurasa wa gazeti imeandikwa.
묻혀져 버리고 별로
Kitambo hata kwenye taifa letu, uhalifu hii ya kawaida kawaida inayotendeka sasa, kitambo ilikuwa inawekwa kwa gazeti, lakini siku hizi yanafunikwa, yanachukuliwa ni kama ni vitu vya kawaida, vitu vidogo vidogo tu.
사건이라고. 그냥 오늘
Miaka 40, 50 iliyopita mtu muuaji angekuwa katika habari kuu, lakini leo hii inachukuliwa ni kawaida tu. Linganisha hiyo wakati na leo, inakuonyesha uovu umezidi sana siku za leo.
예를 들어
Kwa mfano, mtu kama angeua jirani juu ya pesa, taifa lote lingeshangaa na kuuliza aje jambo kama hili litendeke? Hiyo ni wakati ule watu wangeomboleza juu dhamira zao bado zilikuwa safi kabisa. Lakini leo hii uhalifu kama ukifanyika, mtu auwe mtu juu ya pesa, inafichwa kona fulani ya gazeti kule, hata watu hawasomi.
대부분이
Inachukuliwa kitu kidogo kabisa.
이처럼 라멕이 소년을 살해한 일은 당시
Vile vile Lamek aliua kijana. Ilikuwa ni jambo la kushutua sana wakati huo, enzi hizo.
더 강합니다.
Na hata kama ule kijana alimjeruhi wa kwanza, lakini Lamek alikuwa mtu mkubwa, angemtisha tu amuonye kwa ukali, kijana angekoma, angeogopa, angeondoka, hiyo ingetosha.
Lakini badala yake Lamek anamuua.
이는 과히
Ukiangalia mara ya kwanza hivi unaweza dhania alifanya hivyo ndio ajilinde, lakini kwa kweli ilikuwa ni kulipiza kisasi kupita kiasi, ni kuonyesha Lameki alikuwa muovu kiasi gani. Na hata baada ya kuwa kijana anajaribu kujitetea kwa kutoa udhuru. Mtu ambaye kuna wema hata kidogo ndani ya moyo wake akajipata hali kama hiyo, atahuzunika sana, atajuta sana. Basi pale hebu na kila moja tujichunguze mioyo yetu. Mtu ambaye ni dhaifu zaidi yako, mdogo zaidi yako, akakudhuru kimakosa, ulichukulia namna gani? Je, ulimsamehe ukisema ni kiajali tu alifanya? Ama uliudhika ukiwazia anadhubutu aje na ni mdogo wangu?
않았습니까?
Ama pengine wewe hata ulitafuta umdhuru hata zaidi ya vile alikudhuru, vile Lameki?
갚아주려고 하는 분은
Ama pengine ulishamdhuru kulipiza kisasi na kisha unajitetea unasema ni makosa yake ndio alinianza.
때문이라며
Kama yoyote kama hii iko ndani yako, tambua uko mbali sana na wema ambao Mungu anatambua kama wema. Wema ambao Mungu anatambua kama wema inaanzia pale pa hata mtu akakudhuru, kweli amekudhuru, hauna hisia yoyote mbaya ndani yako, yoyote hauna.
선의 기본은
Na hata kama hautalipiza kisasi kinje tuone, bora tu bebe chuki ndani ya moyo wako. Mungu hawezi kuhesabu mwema atijua kulipiza kisasi.
않았다 해도
Sasa na ukalipiza uovu na uovu na ufanye madhara makubwa zaidi, sasa hiyo sasa utaitwaje mtoto wa Mungu?
나온 상대에게 똑같이
Katika enzi ya Agano Jipya, Roho Mtakatifu anadumu ndani ya watoto wa Mungu. Ndio maana Yesu akatufunza, wapendeni adui zenu. Na tena akasema jiepusheni na uovu wa kila namna.
그래서
Mungu ametuamrisha, ameamrisha, jiepusheni na uovu wa kila namna, hata na dalili zake, hata na dalili zake jiepusheni nazo.
버리라 모양이라.
Hata dalili ya uovu, acha uovu yenyewe, dalili.
안 되어도 성령을
Kwa nguvu na bidii za binadamu pekee hauwezi jiepusha na maovu yote, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu inawezekana. Kama kweli utalima moyo wako uwe mwema na safi, maombi yako yatajibiwa haraka na baraka zitamiminika. Wakati Mungu Baba anakutazama na anaona huyu ni mwanangu mpendwa, binti wangu mpendwa, anafanana na Bwana, aje atapuuza maombi yako? Hawezi puuza. Pengine mtu hapa ana hema kwa uchungu, mimi nitasimama lini kwa mwamba? Lini nitaingia rohoni? Acha kujisumbua, amini Roho Mtakatifu, ondoa kila uovu, tafuta moyo mwema na safi. Tosha, weka chini kiburi, chuki, hasira, penda adui zako, rahisi kabisa.
원수까지 사랑하는
Ukafanya hivyo, imani yako itakuwa kwa haraka sana. Hata hiyo mwamba utapita, utaingia rohoni na utafanyika mtoto wa kweli wa Mungu. Naomba kila mmoja umbadilishwe muwe watoto aina hiyo, mumletee Mungu Baba furaha na wabariki kwa jina la Bwana wetu.